Matokeo haya mmeyapokeaje hasa ikiwa mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli katika mchezo huu wa leo?
Mimi najua ni mpira ambapo kwamba timu yangu ni wengi ni wachanga wa ligi, kwa hiyo wamekuja, tumeingia, yani tumejitahidi kucheza mpira lakini tumezidiwa uzoefu na hao wenzetu, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sisi ndio tunaanza Vodacom, maana wachezaji wengi asilimia kubwa ndio kwanza wanacheza ligi ya Vodacom. Kwa hiyo ni ule uchanga tu wa ligi ndio umesababisha haya matokeo.
Sasa huo uchanga ambao mko nao, bado mna mechi nyingi zaidi za raundi hii na raundi ya pili pia baadaye, unadhani mnaweza mkawa na mwendelezo mzuri kwenye ligi?
Uendelezo mzuri utakuwepo kwa sababu asilimia kubwa kwa wachezaji sisi wa Kitanzania tunapenda sana kuogopa jina. Sio mtu wa mtu ogopa jina, kwa sababu inakuwa ni Simba basi mtu unaingia yale yote ambayo tunafundishwa unayaacha nje, unafanya ya kwako kwa ile nafikiri tension kwamba tuwacheza na Simba.
Mmeshamaliza kucheza na Simba na mmeshacheza na Yanga, unadhani kwenye mechi zinazofuata Njombe Mji itaanza kupata ushindi kwa sababu majina yameshapita, majina makubwa?
Kwa hivyo umeshacheza Simba na Yanga, basi najua tunakuendea huko tutafanya vizuri, kwa sababu tayari yani kama ile uzoefu watasema tayari kama nimecheza na Simba, nimecheza na Yanga na uwezo wa kucheza mpira kama kawaida tu, na imani tutapata matokeo.
Asante. Huyo ni nahodha wa timu ya Njombe Mji akiweza kuzungumzia ukubwa wa majina ya Simba na Yanga, ndio kitu ambacho kinawagharimu katika michezo yao, lakini baada ya hapa wanaweza wakafanya vizuri hapo baadaye. Lakini upande wangu wa pili ni naye nahodha wa timu ya Simba Mohamed Hussein. Matokeo ya ushindi mmeyapokeaje hasa katika mchezo huu wa leo?
Kikweli kwa jinsi tulivyokuwa tunajiandaa na matokeo tuliyopata naona ni sahihi, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi kuweza kupata matokeo.
Kiufundi unadhani wapinzani wenu walikuwa wadhaifu wapi hasa mpaka mmeweza kupata ushindi mkubwa katika mchezo huu wa leo?
Kikweli wao kama wao wamekuja kwa ajili ya kujilinda zaidi, lakini sisi tulikuwa tunapush ili tuweze kupata matokeo.
Baada ya mchezo huu mnaelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, mchezo dhidi ya Yanga. Unawaambiaje hasa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huu?
Kikweli tulijitahidi sana kuweza kupata matokeo haya ili iweze kutupa morali katika mechi inayofuata. Kwa kama mashabiki wategemee mazuri zaidi zaidi ya haya ambayo tumepata leo.
Nikushukuru.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.